الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, khutba yetu ya leo insha Allahu Ta'ala itakuwa na unwan al-usulu thalathatu allati yajibu ala al-insani ma'rifatuha, misingi mitatu ambao kwamba astahiki mwanadamu na ni wajibu kwa kila mwanadamu kuijua misingi mitatu hiyo. Sote twafahamu ya kwamba kuletwa kwetu duniani hatukuletwa suda wala hamla wala abatha. Kwa lugha nyingine, hatukuletwa sisi hapa duniani ovyo, bali Mola wetu kutuleta alikuwa na hadaf, alikuwa na gharadh, alikuwa na malengo ya kutuleta sisi na kutumba sisi, kwa mujibu wa dalili iliyoko katika kitabu kitukufu kitakatifu cha Qur'ani, dalili mashuhuri inayojulikana na wengi kwa Mola wetu kunena, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa kwa lengo la kunifanyia mimi ibada. Lakini ndugu zanguni katika imani, kabla ya ibada na kabla hatujasimama kufanya lolote katika hilo linaloitwa ibada, kuna jambo muhimu la stahiki lipatikane. Lipi? La kuwa na elimu na ufahamu wa hiyo ibada, la wewe kuwa na ufahamu kwa yule unamfanyia ibada na vipi utamfanyia ibada, na hiyo ibada vipi iitwe ibada, kwa sababu si kila ibada ni ibada, kuna ibada ni ada. Huweza ukasimama ukawa hutenda ukaona ni ibada, kumbe masikini si ibada, ni ada. Na kusudia ya kwamba huweza ukaswali na kwa Mola wako usipate lolote. Huweza wewe ukafunga na kwa Mola wako usipate lolote. Huweza ukahiji ukatoa zaka na sadaka na mengi mengineo, lakini na kwa Mola wako usipate lolote. Juu ya yote, ya kwanza kabisa ni watu kuwa na maarifa na elimu juu ya mambo. Ndipo hata Allah tabaraka wa taala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jua ewe Muhammad, tambua ya kwamba na wajuze na wao hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wanazuoni wasema hapa badaa bil ilmi qabla alqawli wal amal. Allah tabaraka wa taala kwanza alianza kwa elimu kabla hata mtu kusimama kunena na kabla hata mtu kusimama kutenda. Ina maana juu ya yote Yafaa tuwe na ufahamu na elimu ya kufahamu mambo, na hayo mambo ambayo kwamba twastahiki kuyafanya tutambue twafanyaje na twastahiki kufanya vipi, na hayo hatuwezi kuwa nayo na hatuwezi kuyafahamu mpaka tuwe na elimu ya misingi mitatu. Msingi wa kwanza, maarifatul abdi rabbahu. Msingi wa pili, maarifatul abdi dinahu. Na msingi wa tatu, maarifatul abdu nabiyahu wa rasulahu. Misingi hii mitatu ndiyo misingi pekee na muhimu zaidi kushinda yote kwa sisi kufahamu. Msingi wa kwanza ni mja mtambue Mola wake. Msingi wa pili ni mtu aitambue dini yake, na msingi wa tatu ni mtu amfahamu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia, na misingi mitatu yote hii imekusanywa kwenye aya moja, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Angalia hii aya yatupa bayana na uwazi ya kwamba ni yeye Allah tabaraka wa taala aliyomtumiliza mtume wake kwa dini ya haki ili pate kuwa ndiyo dini shinde kwa dini zote wangatukia washirikina. Angalia kwenye hii aya, hapo hapo tampata Allah. Huwa alladhi arsala ni Allah, rasulahu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bilhuda wa dini lhaqi ni Uislamu. Kwa hivyo hapo shapata kumfahamu Mola wako, kumfahamu mtume wako na kuifahamu dini yako, na pia tuweza tukasema na haya yote hukusanywa katika dini ya Uislamu. Mola kafunga aya kwa kunena ya kwamba ili pate kudhihirika Uislamu kuwa ni dini shinde kuliko hata dini nyinginezo wanazodai watu. Ndugu zanguni, kabla sijataja umuhimu wa sisi kuyajua haya mwisho mwisho wa kufunga khutba yangu, lakini yataka tufahamu ya kwamba hakuna neema miongoni mwa neema tulizopewa na Allah tabaraka wa taala kuliko neema ya Uislamu. Hakuna. Mmoja alisikiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema alhamdulillahi ala ni'matil islami. Namshukuru Allah tabaraka wa taala juu ya neema ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia innaka latahmadullaha ala ni'matin adhimatin, hakika yako wewe wa muhimidi na kumshukuru Allah tabaraka wa taala juu ya neema iliyo kubwa. Tunao ufahamu wa hilo, twalikubali hilo, twalishika hilo, lakini kwa masikitiko, ungawa Uislamu ndio neema kubwa na ungawa Uislamu ndio dini pekee, inna dina inda Allahi lislam, lakini kuna watu waitwao Waislamu wanashaka na dini yao ya Kiislamu, dini ambayo kwamba waman yabtaghi ghaira lislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Lakini kuna watu wanashaka na Uislamu wao. Angalieni, kuna klipu yazunguka kwenye mitandao, na haya tukiyaona tusiyaonelee kwamba mmepesi, taka tujiulize, je, haya tatizo ni nini? Na je, matatizo haya ama tatizo hili tutalitatua vipi? Kuna klipu yazunguka, binti wa Kiislamu alioenda kwa pasta kumwambia pasta, nitoa kwenye Uislamu nitia kwenye Ukristo. Aritadi, atoka katika Uislamu aingia katika Ukristo, binti wa Kiislamu. Je, tumejiuliza sisi tatizo ni nini?
Tumejiuliza sisi shida iko wapi? Lakini mambo kama hayo sisi hatunayo. Lakini niliwahi kuzungumza kwenye mimbar fulani kwa kuambia ya kwamba kuna watu huritadi na kurtadishwa kwa sababu ya sima kilo 2. Mfuko wa sima kilo 2, watu hutoka katika dini ya Kiislamu kwa mawili. Twaweza tukasema kwa la kwanza, imani hawana na hawakuingia katika Uislamu namna inavyotakikaniwa. Pili, twaweza tukasema kama Waislamu pia tumesahau majukumu yetu kwa upande fulani. Leo akitoka mtu katika Uislamu kwa sababu ya kilo 2 ya sima, ina maana watu wana shida na watu wana dhiki. Lakini kama Waislamu hatufikiri hayo. Hufungwa misafara, ndugu zanguni, watu wakaingia mashinani na mashambani, wakaambiwa watu, mkufuruni Muhammadi, ikataeni dini ya Kiislamu, tutawafanyia ya kuwafanyia. Watu wakapawa unga za sima, watu wakapawa manguo, watu wakatiliwa majumba yao kama makuti, wakatiliwa mabamba na mabati, ili tu waikufuru dini ya haki, dini ya Uislamu. Lakini ni ile tu ya kwamba hii dini ya haki na mwenyewe katakuwa ahadi kwenye kuifanya kwamba ni dini shinde. Lakini lao Uislamu ungekuwa ni chama, lao Uislamu ungekuwa ni milki ya binadamu ya mtu fulani, leo ungekuwa hakuna Uislamu katika hii dunia. Kwa namna watu wanavyokwenda mbio katika kuuvunja Uislamu, lakini watu wafanya hayo. Kwa nini sisi kama Waislamu hatufikirii ya kwamba dini yetu huvunjwa? Na kwa nini sisi hatufikirii ya kwamba dini yetu kuna watu wako katika Uislamu, lakini kuna watu kuswali hawajui? Leo sisi kwa nini hatufikirii ya kwamba kuna watu wameingia katika Uislamu lakini hawana madarasa za kusoma? Nilikwenda sehemu fulani, watu wamesilimu na kusilimu kwao hawana madarasa ya kusoma, husoma chini ya mti. Ikatoka nusra kwa Waislamu baada yangu mimi kwa taufiki ya Allah kulitangaza hilo, wakasimama Waislamu wakaweza kujenga madarasa, na sasa hivi ni madarasa kamili, walillahi alhamdu, wasoma dini yao. Hayo ndo yataka sisi tuyafikirie, na hayo ndo yataka sisi tuyaangalie, tusiangalie yale yale ambayo kwamba hayatupeleki mbele, ima kutubakisha pale pale au ima kuturegesha nyuma. Mambo ni mingi ndugu zanguni. Leo huu ulimwengu sisi twautizama vipi kama Waislamu wenye ufahamu na akili wa kufahamu mambo? Leo huu ulimwengu twautizama vipi? Licha ulimwengu, hata niwaulize watu wa Malindi, hii Malindi nyinyi mwaitizama vipi? Mwaitizama tu kwamba Malindi wazungu wengi? Usitizame kwa hilo, wala usitizame kwamba sasa hivi twashukuru utalii katika Malindi uko kwenye 90% to 95%, ikawa huzungumza wasikia raha kwa hilo, lakini umeangalia upande wa pili, yule yule ambaye kwamba hufanya utalii ukue, wala hatupingi ya kwamba uchumi usiendelee, ni uchumi uendelee, lakini ataka pia kwa upande mwingine ufikirie, ikiwa huku kumekuwa kuna upande fulani mambo huchefuka na mambo huharibika. Siku naye mzungu hatuna ufahamu huo mpaka tukaona kwenye mitandao anayewaharibu watoto wetu wadogo wa Kiislamu. Si watoto haribiwa, si watoto chefuliwa. Tulikuwa wapi mpaka ikafikia hayo? Na baada ya kwamba lishafikia hilo, ni sawa, nimesikia kwamba kesi iko kotini, nifuatwe ile kesi, iweje, mwisho wake utakuwa vipi? Na ile limedhihirika kwa sisi kuoneshwa yale, hii ni signal na sign kuambiwa sisi kuna na mengine yatendeka. Hayo twajiuliza, hayo kila mmoja hutia kwenye fikira yake na akili yake, hayo hakuna. Sisi tuna yetu, na kwa hili kama nitakosea nsameheni. Sisi tuna yetu ya mizozo wa sisi kwa sisi sioisha.
Miaka ngia miaka toka. Miji hutawaliwa na miji hutukuliwa. Hii miji itakwisha. Niliwaambia watu wa Mombasa, mirathi wanazoacha wazazi kwa watoto wao. Watu huachiwa majumba na wazazi wao. Leo Wameru huchukua majumba baada ya deni ya miraa kuwa kubwa. Na watu wakichukua majumba, ndiyo miji twatolewa, na ndiyo miji twaikosa, na ndiyo dini yapotea. Watoto leo tuangalieni namna wanavyoinuka kiakhlaq. Leo watoto wetu hawana maadili. Mzazi waweza ukasimama kujitahidi katika kumlea mtoto wako, akitoka nje kuna watu wamuharibu mtoto wako. Yote haya taka tuifikirie, lakini sisi mizozo ile ile. Sasa hivi ni mfungo sita umeingia, utasikia maulidi hufaa, maulidi hayafai. Basi basi, mpaka lini? Mpaka lini? Naona kwa mtandao shekhe atangaza, wallahi amenisikitisha, kisha nimemsikitikia na yeye, kisha mmesikitika na watu ambao kwamba waenda kumsikia yeye. Shekhe andika katika hutuba yake ya leo, ukiwa Wahabi Mungu atakukosesha mambo haya ama atakunyima mambo haya. Ati maudhui hiyo ameiweka. Hata kama wataka kuwalenga mawahabi, nenda tukazungumze, kisha tia hoko hoko ndani. Siwatetei mawahabi, wala pia sisemi ya kwamba watu wasimame wawarudi matwarika. Hata hao mawahabi kunaomba kwamba wana matatizo yao. Ninalokusudia mimi, mizozo basi tuateni kando mizozo. Wazee wetu wale mbele, wengine hapa, wengine kule. Tangu walipoinuka husikia mambo ya maulidi na hitima. Nikizungumza haya taambiwa wale mashekhe ambao kwamba hawana msimamo. Sio masala ya kimsimamo, wewe mwenye msimamo na nyinyi wenye misimamo, hii miji twaiangalia vipi? Leo zatoka ajira kwetu Coast Pwani, lakini watoto wetu na watu wetu walia kwamba hakuna ajira. Ni sisi kusimama kama maduat na sisi kusimama kama viongozi, tukapambana na viongozi kwa njia ya kisawa na kuwaambia ya kwamba mbona kazi hutoka lakini kazi hazifiki kwa watoto wetu. Hayo ndio masala ya kuzungumzwa na hayo ndio mambo ya kupangwa, na huko ndiko kuangalia mustakbal wa watu, kuangalia mbele, kutaka kuangalia vipi wataiokoa jamii na vipi wataweza kuijenga jamii. Lakini huko hatuko. Na kuna watu leo nawaambia, kila tukiendelea hivyo wao hufurahi, usema waacheni hivyo hivyo. Kule kwetu Mombasani kunao watu hupenda kujigamba na kujifakhiri ya kwamba wao ati watu wa Coast. La kwanza. La pili, hao vijana wetu wanaoketi maskani kuanzia asubuhi mpaka jioni hawana lingine, ni blue na green na red. Kwamba shilingi 20 tu kule kwetu itwa blue, sijui Malindi itwaje. Mtu akwambia nipe blue, usimpe kala blue, akwambia nipe 20. Watu wa kule na watoto wetu wa kule huwaambia watoto wa kibara, utaniambia nini wewe mwakuja tu. Majibu yao wanaotoa watoto wa kibara huwaambia watoto wetu wa kikosti na wa kipwani, awaambia kwamba hatukuja kuchungulia bahari, kusudio tumekuja kujijenga kwenye miji yenu. Lakini hawako vijana wetu na sisi hatuko huko. Ikiwa hatuko, ni nani watakaowafahamisha vijana mambo kama haya? Leo tunataka kusema haki zetu. Hivi hata tukiandikwa poti tutashindwa kwenda kufanya kazi kwa kuwa usiku mzima tumekesha kwa kula mingokaa na mirungi. Ni wangapi walioatishwa kazi poti ya Mombasa kwa kuchelewa kuingia kazini? Hatia kukesha kwa ngoka na marungi, na mwenye ngoka na marungi hapati usingizi isipokuwa baada ya adhana. Ina utabu ngine.
Kisikia adhana, hapo ndio usingizi huanza kuja. Alichelewa kwenda kazini, akapawa warning ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwishowe akafukuzwa kazi. Yote haya yafaa tuyaangalie, na sisi kama Waislamu tuangalie Uislamu watufundisha nini, na Uislamu ni yapi mafunzo tuliopawa na Uislamu. Muislamu si mtu wa kudhalilishwa, wala Muislamu si mtu wa kudhalilika, wala Muislamu si mtu wa kukosa muono, kwa sababu miono ya dunia na ya akhera yako katika katiba ya Muislamu, Qur'ani. Leo kuna watu waijua Qur'ani kuliko sisi kuijua Qur'ani. Leo kuna watu waifahamu dini yetu kuliko hata sisi kuifahamu dini yetu. Kuna mmoja ametoa challenge, ingawa sikuiona ni challenge, katika mtandao, pasta mmoja kwa kutaka kutuchallenge sisi kwa kupitia hii dini yetu ya Kiislamu. Yote hii ina maana watu husoma Uislamu na watu wausoma Uislamu kutaka kutuvuruga sisi Waislamu, lakini na sisi tumetoa nafasi hizo za watu kutuvuruga. Leo hakutambulikani nani nani wala yupi yupi. Na haya yote misingi mitatu tumekosa kuifahamu, na ambapo kwamba yote kwa jumla huingia katika msingi wa Kiislamu. Ndugu zanguni katika imani, matatu haya yatatusaidia vipi? Baada jalsat al-istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Misingi mitatu hii yastahiki kufahamika vilivyo. Tambue Mola wako, kuwa na yakini na Mola wako, usiwe na shaka na Mola wako. Leo tuna shaka na Mola wetu, hata sisi kwenye kutegemea kwake tutategemea kwa shaka. Dini yako ya Kiislamu, usiwe na shaka na dini yako, ndio dini ya haki, na wala usiwe na shaka na mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa ni mtume wa haki. Lakini tumekuwa na shaka mpaka tumekosa kufahamu matatu haya, na matatu haya tusisahau aya inayosema Allah tabaraka wa taala, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Kuna wanazuoni waliotafsiri hapa kwa kunena ya kwamba kwa tafsiri tatu zote zaingia kwa maana moja. Kwa tafsiri ya kwanza wasema ni ukitoka duniani utoke na shahada, ukiwa kaburini utasalimika na masala ya kuulizwa na malaika, utaulizwa man rabbuka, ma dinuka wa man nabiyuk. Haya matatu tutaulizwa. Tusione kwamba mmepesi tu hapa hatutaki kujua, bali na wakati wa kufufuliwa, wa kuhesabiwa, takuwa una usahali na uwepesi fulani. Lakini Mwenyezi Mungu atawapa thabati watu waliosimama kuyafanyia matatu hayo kazi katika hii dunia. Si yoyote atakayetoka na shahada katika hii dunia isipokuwa ufanyie kazi shahada, na vile utakavyoishi ndivyo utakavyokufa, na vile utakavyokufa ndivyo utakavyofufuliwa. Man asha ala shay'in mata alayhi wa man mata ala shay'in bu'itha alayhi. Yoyote yule atakayeishi katika hii dunia kwa mambo fulani, na Mola wake atamfisha vile vile, na Mola wake atamfufua vile vile. Ndugu zanguni, tuweni na makini sana na tahadhari sana na dini yetu ya Kiislamu. Na masala haya matatu tutakaulizwa kwenye kaburi, usifikiri ni mepesi. Kuna watu wanafiki na makafiri watashindwa kwa hayo. Mtu ataulizwa hayo, itakuwa hana la kusema, la adri, sijui, fimbo mboko, ukelele anaupiga, wanaosikia ni sisi na majini hatusikii, lakini hayawani husikia kelele za watu wanazopigwa makaburini mwao.
Leo haya haya makaburi ambayo kwetu si lolote si chochote, Uthman ibn Affan radhiallahu anhu ilikuwa akisimama kwenye kaburi, ilikuwa akilia mpaka ndevu zikitota hizi kwa machozi. Jamaa alikuwa akimuuliza, lipi linalokuliza? Una huzuni gani? Asema la, samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul innal qabra awwalul manazil al-akhirah, ya kwamba kaburi ndio nyumba ya kwanza ya akhera. Mtu akisalimika na adhabu ya kaburi, akhera yake yote imekuwa nzuri, na mtu akiadhibiwa kwenye kaburi, akhera yake yote imeharibika. Uthmani hulia na Uthmani yatembea kwenye mgongo wa ardhi, na bishara imekuja kutoka mbinguni, Uthman fil janna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kwenye tashahudul akhir, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiomba sana dua kwa kunena, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri, Mola wangu nipakinga na hifadhi na adhabu ya kaburi. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ashrafu khalqillah, lakini huomba Mwenyezi Mungu amuhifadhi na adhabu ya kaburi. Ndipo hata siku moja kwa ukelele mkali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ta'awadhu billahi min adhabil qabr fa inna adhabal qabri haq, takeni kinga kwa Allah tabarak wa taala kutokamana na adhabu ya kaburi. Hakika adhabu ya kaburi ni haki na ni kweli, na watu wataanza kuadhibiwa kwa kushindwa kujibu masala haya matatu. Misingi mitatu hii watu watashindwa kujibu. Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwao. Leo tu hapa mimi nilipo hivi nilivyo, feni hainipati kwa uzuri, huchokocha kikwetu huku ndani husikia nachemka joto lingi, feni tu hapa na iko haya. Mwanandani ufinikiwe na ubao na umefungwa mfungo wa peremende, kisha utiwe na mchanga, kisha hapo fikiria mwanadamu joto lake ni joto la kiasi gani. Kisha watumwe malaika waje wakukalishe kwa namna anayejua Allah tabaraka wa taala, uanze kuulizwa maswali. Mambo ya kutisha hayo. Sasa hivi tu ukiitwa mbio haya hapo hospitali kidogo, kuna masala watakaojibu, kwa sababu amekuja huyu mwanamke kusema ujauzito ni wako, utaanza ha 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 hapo, na uwezo ukatoka kwa dirishani na usipatikane kabisa. Lakini kawa hubabaika na kuogopa kwa masala tu ya kutaka kufanywa masala ya kwamba huu mwana mbwako, kesi hapa imefika, wewe hubabaika na mimi nikababaika, na hayo yako katika society yetu na katika jamii yetu. Leo ni wingi wanaolea watoto ambao kwamba si wao. Maneno ya kunenwa mingi na wakati hakuna. Wingi wa watu hulea watoto ambao kwamba si wao. Ajuaye asili ya mwana na kumjua baba uhakika ni mwanamke. Na wanawake, hili lichukueni, msiingize nasaba na vizazi katika familia ambao kwamba si zao. Leo tumekuwa na shaka hata mwana akizaliwa, utaona mtu ukishika kitoto kifanya alhamdulillah, alhamdulillah, ukigeuza geuza, si alhamdulillah, huangalia wapi alipofanana na mimi. Huwa utafuta kwa kila upande. Dunia imekuwa na shaka, dunia imekuwa mbovu. Sasa kawa hutafuta kila mahali, hata ukiangalia kidogo vishikio kama wako, ndio pale kiteko kwa nguvu moyo na alhamdulillah, sikuhadaiwa hapa mbwangu kweli. Lakini hayo yote yako, lakini fikiria kwa suala la kuulizwa hilo, mwanadamu ubabaike na uhangaike kaifu na vipi kwa masala ya kuulizwa kaburini, na tutaulizwa misingi hii mitatu. Ni wajibu wa kila mmoja wetu kuishi vilivyo katika hii dunia na kufahamu misingi mitatu hii. Lakini hilo hilo tutakaloulizwa kaburini, hata tukienda kaburini pale sisi, si ndipo mahali mazungumzo yote hufanywa pale? Tukienda kuzika kwenye maziara, chunguza, utakuta kwamba kusengenya hapo, utakuta ya kwamba biashara hapo, Utakuta ya kwamba siasa hala hayo hata hatufikiri wala hayo hatujali. Nimeshuhudia kwa macho yangu mtu kula njugu kwenye maziara. Hulika njugu maziarani? Angalia namna hofu ilivyotutoka na kutojali misingi mitatu hii. Mtu hula njugu, hutoa maganda akiakia na habari hana. Basi hilo mwaliona kubwa. Kuna watu wameshuhudiwa kuwasha sigara ndani ya maziara. Ndani ya maziara huwasha sigara, na watu hapa wakaonana, ikawa hata dua ikitiwa hawana habari. Wao wapanga siasa zao na biashara zao. Ni lipi litakalokusaidia baada ya kuondoka kwako isipokuwa ni amali? Hadithi mashuhuri na nimeinena sana miongoni mwa nasaha zangu, yatba'ul mayyita thalathun. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema tukifunga khutba humfuata maiti vitu vitatu. Fayarji uthnani wa yabqa wahidun, viwili hurudi hubakia kitu kimoja. Yarjiu ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema watu wake hurudi na mali yake hurudi, amali yake ndo atakaobakia naye. Hakuna kitu kama amali. Kuna mfano mzuri wa kina, na mimi nimesoma mingi na nyinyi yasomeni kama kweli mwenye kusoma mambo. Alikufa kwenye wiki iliyopita mfanyi biashara mashuhuri Mombasa Cement. Lau ungekuwa mtu huweza kukomboa kifo kwa pesa zake, ingelikuwa yule wa kwanza kwa pesa alizokuwa nazo. Lakini leo twaja Malindi, dereva azungumza kwa kunena, mwanadamu dhaifu, yeye ameondoka, mtambo umebakia. Pesa zake, mali yake haitomsaidia kitu chochote, na si Mombasa Cement peke yake na mwingine yoyote. Mpaka sasa hivi watu wana hofu kwa kunena ya kwamba sijui kama msaada wake utaendelea. Huweza ukaondoka mwanadamu ukaata mali tele kwa kwenda mbio kuitafuta dunia na kuwatafutia wanako. Huweza ukazikwa na wanako hata sadaka wasikufanyie. Huweza ukaondoka na hata wanako dua wasikutilie. Yameshuhudiliwa kwa macho watoto kupigana masala ya wirathi, na baba bado hajazikwa, jeneza liko kaburini. Watoto huteta kwa sababu ya mali. Leo ukiondoka, chako ni kile ulichokitanguliza kwa Mola wako. Watu wako watarudi. Mwisho ni mke ambaye kwamba ilikuwa saa zote lolote huna ufahamu, my wife, my wife, my wife. Si kila wife wife, kuna wife ni knife. Lakini kawa huna uhabari wewe, mbio kila kitu ataka kumridhisha yeye. Akimaliza tueda lake la miezi 4 na siku 10, huyo aolewa na mwingine. Na kishindo walicho nacho wanawake wa leo, hata kama mwanamke wa miaka 60 hutaka kuingia holini. Mame. Yani kwa lugha nyingine ina maana amekusahau kabisa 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 kabisa. Chenye kukuokoa na chenye kuniokoa na chenye kutuokoa ni amali yetu. Na amali yako kuitenda mpaka uifahamu misingi mitatu hii. Mjue Mola wako, tambue Mola wako, ijue dini yako, mjue mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukielewa vizuri haya, hutokuwa na babaiko katika hii dunia, wala hutokuwa na babaiko kesho akhera. Na mambo Allah tabaraka wa taala atuafikie kila la kheri, na mambo Allah tabaraka wa taala atubariki, na mambo Allah tabaraka wa taala atupe nyoyo ya kufikiria mambo ya kheri na kwenda mbio kutaka kuyafanya. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad.